Mtakwimu Mkuu wa Serikali Dr. Albina Chuwa amekanusha tuhuma zilizoibuka kwamba eti makarani waliopewa jukumu la kujaza taarifa za sensa wamekuwa wakifanya hivyo ili mradi watimize wajibu baada ya kuambiwa wasipofikisha kaya 100 hadi 150 hawatolipwa fedha zao.
Unazungumzia kitu ambacho sio field yako. Mimi nashangaa kweli. Hivi daktari anavyomchoma mtu sindano, wewe unaenda kumwambia sindano ya Christapen usitumie? Sasa mimi kaya zangu 150 na 100 ndio Christapen yangu mimi. Ndio profession yangu mimi nayezungumza. Ninafahamu kabisa karani anapokwenda kuhesabu kaya 100, nina uhakika wake. Tuna wasimamizi. Mimi nimetoka kufanya nini hapo? Nimetoka kukagua kazi ya msimamizi. Na mimi kila karani tuna kwenye mfumo tunaona takwimu zinazoingia kwa makarani. Hakuna jinsi ya kunidanganya bana. Huwezi kudanganya. Ni sana kama unavyokwenda kumwambia hakimu mahakamani anavyohukumu anadanganya. Hawezi kudanganya, ni profession yake. Na mimi hii ni profession yetu wa takwimu. Kwa hiyo mimi naomba kabisa profession za watu wengine ziheshimiwe. Ziheshimiwe kabisa. Nikisema kwamba karani anaenda kuhesabu kaya 150, ni kaya 150 maeneo ya mijini. Na hawezi kunidanganya mimi. Atanidanganya vipi wakati kila kitu kiko kwenye mfumo? Kwa nini hatuendi kusema daktari anaenda kumchoma anesthesia mtu ambaye ni mzima ambaye anatembea? Kwa nini kwenye takwimu? Hapana. Hii ni profession kama profession nyingine. Iheshimiwe kabisa. Ndio, lazima niseme hii.
Ni baada ya kuwasili wilayani Chemba mkoani Dodoma nchini Tanzania kuona mwenendo wa zoezi hilo linavyokwenda, ambapo pia uongozi wa wilaya umeelezea zoezi hilo kukamilika kama lilivyopangwa.
Mpaka ninavyoongea, kwa takwimu za jana ambazo tulizipokea tulikuwa na 116%, lakini za leo ambazo ni siku ya leo zitatoka usiku, manake tutazipata pia kwa kesho.
Na kama alivyosema pia Kaimu Dasi kuhusu ile issue ambayo imetokea Mrijo, tayari ilikuwa iko solved na tulikuwa site tuna solve na kila kitu kinaenda salama, na naamini hakuna Mtanzania ambaye amefanya kazi na hatolipwa haki yake kama ambavyo Mheshimiwa DC alishasema hapo awali.
Kukamilika kwa zoezi hili ni mwanzo wa zoezi jingine la kufungua dodoso la kuhesabu majengo kupitia makarani wale wale. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.